Ninauliza, ninauliza, kwa nini unaficha dhambi? Ewe mwanadamu. Bwana Yesu alisema, oneni karibia. Kwa nini unachagua huyu unamuacha, huyu ndo unaona dhambi? Kwa nini unaficha? Kwa nini unaficha dhambi? Iko siku utaulizwa. Unaficha dhambi kana kwamba Mungu hakuoni. Unaficha dhambi kana kwamba Mungu ni kipofu. Huyu unamuona ni dhambi, huyu unasema hana dhambi. Kwa nini unabagua? Iko siku moja. Kwa nini unabagua? Kwa nini unabagua? Dhambi ya yule unaificha, dhambi ya huyu unaifichua, pengine na kusema waziwazi wote wasikie, lakini yule aliyetenda unamkufi, hujui siku ni hata. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Ezekieli, ukiona anayetenda dhambi na ukakataa kumuona, siku atakapokufa damu yako itadaiwa. Ukimuona mwenye dhambi atenda ukakataa kumuona, na yule mtu akifa, damu yake yule mtu itadaiwa mikononi mwako. Neno la Mungu linasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake njia mauti. Ndugu yangu, usipende kuficha dhambi ya mtu, usipende kumpendelea mtu hata kama umetenda dhambi kana kwamba hujaiona, lakini aliye juu anaiona. Kwa nini unaficha dhambi? Kwa nini unaficha dhambi? Kwa nini unaficha dhambi? Bwana kuuliza. Leo unafanya peke yako, leo hakuna anayekuona, lakini Mungu aonaye, huona mahali ulipo. Wafanya wewe kama wewe, tena kwa siri siri, hata mchungaji wako hajui, lakini Mungu anakujua. Na tena ukimuona mwenzako anatenda dhambi, usipomuonya, dhambi yake itadaiwa. Kwa nini unatenda dhambi? Kwa nini? Tena dhambi unayoijua ni hatari. Watumishi, neno la Mungu linasema, ewe